So welcome back, na kama kawaida yetu tuko mezani na tuko hapa kupiga story mbili tatu. Wakati namkatia mgeni wangu piece of cake ambayo ameitengeneza mwenyewe, tungependa kwanza kumsikia yeye mwenyewe imekuwaje hadi akaingia kwenye biashara ya keki, lakini pia kuachana na keki imekuwaje hadi akaitwa Kismati Keki. So kwa kwanza kabisa tungependa kujua your journey kwa kiufupi tu.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi ni Kismat Keki. Mimi ni cake artist na sijaanza muda mrefu sana. Nimeanza mpaka sasa na miaka 2. Namshukuru Mungu. Na nimeamua kufanya biashara ya keki kwa sababu sikuwa na namna nyingine ya kufanya baada ya kupishana na ndoto yangu. Ya, kwa hiyo ikanibidi tu nibase kwenye keki business, yes.
Kwenye keki. Umeanza mwaka gani?
Nimeanza rasmi, nimeanza 2024.
Okay.
Yes.
Na ulianza directly na brand yako ya Kisinia au ulianza tu kama mtengeneza keki and then baadaye ukatengeneza jina?
Nimeanza rasmi na brand ya Kismat Cake. Ila before hapo nilikuwa sijaanza na brand.
Okay.
Yes.
So tumeona umepata tuzo.
Ndio.
Yeah, nataka kwanza kujua kwanza ulitegemea kushinda tuzo za keki za kistar au ni kitu ambacho kwanza kilikuja kwa kama surprise?
Kiukweli sikutegemea kama ningeshinda kwa sababu sehemu inapokuwa na ushindani basi hakuna watu rahisi rahisi. Kila mtu alikuwa anajua anachokifanya na wala sikuenda na asilimia za ushindi. Ila tu ni Mungu na walioniona nimefanya basi walinipa ushindi na mimi naamini kwamba nilistahili ushindi.
Okay, karibu.
Yes, asante.
So kwanza nataka kuuliza maswali mawili kuhusiana na keki.
Ndio.
Ili mtu aweze kutengeneza keki ambayo ina ladha nzuri lakini pia iwe ni very soft, huwa anatakiwa azingatie nini kwanza vya msingi?
Yes. Cha kwanza kabisa kama unataka kutengeneza keki soft na nzuri, ni kuzingatia vipimo kwenye mzani.
Vipimo ambavyo unaviweka.
Yes.
Kingine au ndio hicho tu?
Muhimu sana ni vipimo. Yaani ukizingatia vipimo basi keki yako inakuwa ni nzuri sana bila shida yoyote.
Kwenye utengenezaji wa keki kuna aina nyingi ya keki. Kama leo umetengeneza ni vanilla, right?
Yes.
Kuna aina nyingi ya keki. Ni keki gani ni ngumu sana kuitengeneza? Sio ngumu sana lakini ina complication compare na nyingine.
Nadhani kila keki ngumu. Sema tu inategemea ni kwenye engo ipi.
Okay.
Nadhani watu wanachukulia vanilla kwamba ni keki simple sana, lakini vanilla ni keki ngumu sana kuibeki.
Okay.
Ya, na keki ni ngumu kulingana na vipimo ambavyo unatumia kufanya pamoja na mwalimu aliyekufundisha. Yes, lakini nadhani nikiongea hivi kwa beginner wanaweza wasinielewe, ila kwa mapro wananielewa vizuri namaanisha nini. Yeah.
Kwenye upande wa wewe kujifunza, ulienda training kabisa ukajifunza, ulikuwa na ujuzi wako mwenyewe personal ulikuwa unapenda au ni yaani kimeanzaje?
Yes.
Imeanzia wapi?
Mimi keki nimeanza kujifunza. Nimeingia darasani. Ni kwanza nilianzia mtaani, lakini siku zote wanasema dhahabu ili ing'ae lazima ingie kwenye moto.
True.
Yes. Baada ya kuona kwamba na kipaji alafu sijui na kionyesha vipi mbele za watu, ikanibidi niingie darasani kuanza kupata ujuzi zaidi.
Okay.
Yes.
Approximately unatumia muda gani kuandaa keki? Yaani kuanzia unaanza kuandaa maandalizi yako mpaka unamaliza, inachukua muda gani kuandaa keki mpaka inaisha?
Mara nyingi keki kuiandaa inategemea na design na keki yenyewe. Kwa mfano labda kwenye kubake keki unaweza ukaandaa ndani ya lisaa moja. Yes. Hiyo ni simple.
Kabisa unamaliza lisali.
Yes. Simple ndogo yani.
Okay.
Yes, sio keki kubwa. Ndio maana nikasema kwamba inategemea na keki yenyewe.
Okay.
Yes.
Umesema unafundisha kutengeneza keki. Una academy ya kufundisha, unafundisha online, kuna sehemu unachukua unawafundisha au unafundishaje? Unafikiaje watu wako ambao wanahitaji ku access hiyo darasa lako?
Tuna academy ambayo inapokea wanafunzi na bahati nzuri academy yetu imeanza mwaka jana.
Okay.
Na tunamshukuru Mungu tumepokea wanafunzi pia kutoka nje ya nchi, Kongo, Kenya na Tanzania hapa. Na academy yetu iko maeneo ya Tegeta. Yenyewe ni kila mwaka tunafanya madarasa. Tuna madarasa ya beginner, tuna madarasa ya mapro. Kwa hiyo kama unavyoona ni kazi zetu, siku zote keki huwa haina darasa moja na keki elimu yake haina mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo kila siku tunafundisha vitu vipya.
Okay, kila mtu akiwa kwenye biashara yake anakuwa na ndoto zake tofauti. Wewe ndoto yako ni ipi especially kwa sababu umekuwa ukifanya kazi na watu wanaojulikana, influencers na nini, watu wanamuziki na nini.
Yes. Yes.
Wewe plan yako ni nini ukiambiwa labda sasa hivi unatamani ku accomplish nini kwenye upande wa keki? Ni nini ambacho ungetamani Wewe?
Kwanza kabisa ndoto yangu ni Kismat Cake kuja kuwa ni brandi kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu pia nadhani kwa nchi yetu hii kuna vijana wengi ambao hawana ajira. Na mimi pia mgongoni mwangu na vijana wengi sana ambao wako nyuma yangu na hawana ajira.
Yeah.
Kwa mimi nikikua basi nao pia wamekua. Hivyo ni moja kati ya ndoto yangu ni mimi kukua kwanza alafu niweze kuwainua walio nyuma yangu.
Okay, so kwa mfano mtu anataka kufanya kazi na wewe hapo, anakupataje? Anaku access vipi? Anakupigia simu kama namba za simu au anataka kufundishwa au anaingia Instagram na kutafutaje?
Ya mimi upatikanaji wangu ni rahisi kwa sababu siku hizi tuna mitandao ya kijamii. Napatikana Instagram kama Kismat Cake, napatikana TikTok Kismat Cake, napatikana Facebook Kismat Cake. Na pia tuna WhatsApp number, naweza nikawatajia watu.
Yeah, of course.
Na namba za simu za WhatsApp ni 06 89 83 87 94. Na Voda ni 06, no sorry, ni 07 64 58 72.
Aya, kuna vijana wengi ambao maybe wanakuangalia na kufuatilia au wanatamani kufanya ambacho unakifanya wewe. Ili mtu awe cake artist mzuri hapa Tanzania au nje ya Tanzania, inabidi azingatie vitu gani vya msingi?
Kwanza kabisa ili mtu awe mzuri lazima kwamba azingatie kusoma. Na kusoma azingatie mwalimu. Kwa sababu ni Tanzania tuna walimu wengi, lakini ni wengi hawafanyi vizuri. Na sio kwamba najisifia, hapana. Na nina mfano mimi kwamba wapambaji ni wako wengi, lakini mimi naamini kwamba nafanya vizuri zaidi. Kwa sababu yani kwamba ni kila mtu anafanya, je, mimi nimetafuta engo yangu ya kufanya vizuri zaidi. Maana wote mnaweza mkafanya, je, wewe unafanya vizuri? Kwa mimi naamini nafanya vizuri zaidi, na ndio maana na uhakika wa kupokea wanafunzi muda wote.
Okay. So mtazamaji wetu lazima niwape review ya keki. Nimeonja keki, actually ina ladha ya vanilla. Kama mlivyoona utengenezaji wake, ukitaka kuionja au kuitest ladha ya vanilla kwenye keki ambayo imeandaliwa siku ya leo, kuandaa keki ambayo kama hii, hata kama ni flavor tofauti, sio vanilla. Recipe ni hii na vitu ambavyo vinatumika ni hivyo na vitu ambavyo vinapatikana hapa hapa Tanzania, sio kwamba ni kitu ambacho hakipatikani. So yes, tunaruka live kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 antena na 401 dish. Bila kusahau tunapatikana YouTube, ukiingia andika ST Bongo kuweza kupata recipe mbalimbali. Hata kama umemisi hichi kipindi umekuja mwishoni mwishoni, unaweza ukaenda pale YouTube ukaandika tu mapishi ya keki ambayo yanapatikana kwenye Twende Jikoni, unayapata yote na unaweza kupata recipe zote za keki. Lakini pia ukiachana na hivyo, unaweza ukaingia Instagram kama umejaribu hii recipe au kama utajaribu baadaye, utakuja kutuambia umeionaje. Lakini pia kama kuna recipe nyingine ambazo ungependa kuziona kwenye kipindi chetu, unaenda pale chini unaandika kwenye comment, andika ST Bongo, follow, weka notification ili uweze kupata kila kitu ambacho kinaruka live kupitia hapa hapa. As always, uko na mimi your host Muton Paul, uko pamoja na Kismati Keki, tuko hapa ametupikia siku ya leo. Lakini bila kusahau, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati za production team hapo nyuma. Tunawapenda sana, asanteni and see you next Friday. Bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.